Mi wangu hata ameniboa, hata tukienda ni kama anatoa hewa. Ha! Boy child, mtu asikwambie uko na kadogo. Kama mtu amezoea vitu artificial zinakaa punda. He, mtu asikupee pressure. Utajipea stress hapo ukufe ukimeza madawa. Listen, nimekaa kurealize kuna wale watu wanashinda wakiambia wanaume wako na kakitu kadogo, self esteem yao iende chini. Kama mtu amezoea vitu za stima, eh? Huwezi compare stima na binadamu. Hmm? Ati nataka marathon. Eh? Unajua saa hii wame upgrade, niliona wako na ingine mpaka ziko na ulimi. Watu wameanza kumeza madawa ndio waplease watu. Mtu anakudanganya hakuna kitu kama hiyo. Hakuna venye unaweza enda speed kama ya stima. Hiyo nayo ni uongo, wacheni kudanganywa. Eh? Watu wanataka wanaume self esteem yao iende chini. Ati ako na kadogo. He, ati mimi alitoa nguo nikamwambia arudishe kake ni kadogo. Kama umezoea vitu zinakaa za punda, unataka mwanaume aende ameze madawa ndio atoshane na punda, atatembea aje? Listen, usipewe stress na mtu. Mtu akikwambia hivyo, hata yeye peleka self esteem yake chini. Hata yeye mwambie unataka yenye ina pop sound kama kifuniko ya bairu. Usipate stress. Vitu zingine watu wana exaggerate, eh? Unajua imekam, it's like ni normal thing. Watu wako na hizo toys wako nazo. Eh? Kuna kingine kishawahi angushwa kwa ngorofa. We. Hehe. Mi niliona mpaka nikakaa hivi nikashindwa. Ah, ati mtu anataka akompare hizi vitu na mwanaume. Honestly, mwanaume angepewa kitu kama hiyo angetembea aje? Hmm? Hata nashangaa. Mtu ako stage ya kachumbari na anameza hizo vitu zote. By the way, ukiwahi ingia na kamtu kwanza unaweza kaambia kaguze pale, kanainama unakapindua. We, na aka complain na kamainama, my dear friend, hiyo ni morife. Kama mtu amejiwaste anakaa kisima juu ya vitu za stima, wacha mtu adeal na mashinda zake. Asikupee depression ukiwa mdogo. Nimekama kurealize wanaume wanakimbilia pills ati ndio waplease wanawake. Usidanganywe na mtu. Kwanza unasikia mwingine ati akikwambia mimi sitaki mtu anaenda round more than sita, less than sita. Hey! We? Kwani ni shamba? Men were born polygamous. Mwanaume anaweza enda na wanawake sita siku moja, but wewe akulime round sita. Eh? Hiyo appetite atatoa wapi? As long as kitu ni kitu mtu amezoea, hawezi enda round sita. So boy child, wacha kushinda ukikimbizana na watu. Vitu zingine watu wana exaggerate. Guy, unajua hii ni emergency. Boy child, usipewe stress na mtu. Eh? Imagine kwanza mwingine anaweza kutumia nude, we ukiwa boy child hata uangalie uone, we, hii nayo siwezani nayo. Ah ah. Mtu ako na miaka 20 anakutumia nude, unaangalia hivi unaona, wa, ni kama una date mamako. Hata mamako hana hiyo. Juu watu wamezoea vitu za stima, kwa sababu mimi venye najua mwanaume hawezi kufanya ukuwe hivyo loose. Hapana. He, ni hizo vitu za stima. Hmm? Kai, unajua kuna vitu zingine. Hey, vitu zingine hata unashindwa utazipute aje. Hmm? Kai. Hey, best yangu mtu wake alitumiwa viti mpaka unaangalia, hapana. We watu hebu waangalie vitu zingine. Unastukia mtu ametumiwa nude, unaangalia unaona labda ucompare na ya ng'ombe. Honestly. Hmm? Alafu wewe boy child unapewa pressure na mtu mwenye amezoea vitu za stima. Hii nayo ni emergency, hata inataka watu waende meeting. Usipewe stress na mtu ukimbilie madawa uinterfere na your fertility. Juu once umezoea hizo blue pills zita interfere na your fertility na utakosa watoto kama boy child. Na unajua mwanaume ni kuwekana mimba akuwe na kapride mzuri. So nimekam kurealize saa zingine wanawake wana exaggerate. Si wasichana peke yake, hata wale watu wako married. Kuna wenye unasikia, ah, mi wangu ananiendanga kamoja, kwani unataka saba? Juu obvious mtu mwenye mumezoeana, ati huwezi niambia na mko na yeye leo kesho na ati ya kuende raundi sita. Hmm? Haya, kuna wengine wanashinda wakisema wanaume sijui wamebit kwa bed, hawajui kazi. Wacha nikwambie, Huwezi pikia mwanaume mchele ama Indomie na cabbage ungoje atapike uji, atatoa wapi? Eh? Mtu atakula aje Indomie atapike uji? My dear friend, kuna mwingine aliniambia, "Ah, mi wangu hata ameniboa, hata tukienda ni kama anatoa hewa." Ha! Mtu kama amekunywa chai na mchele hivyo hiyo ya kuchemshwa, eh? Watu wacheze na diet, hebu watu wapikie wanaume chakula ya maana, kwa sababu kuna Kikuyu proverb inasemanga joto ya kitanda inatokanga na yenye umekula na ile chakula umekula. Usidanganywe na mtu. Ati mtu anataka umgonge na lita mzima. Ha! Anajaribu kuimitate watu wa pornography na ajui hiyo pornography hiyo kama kuna mtu anaicontrol. Kuna mtu anakuanga place ana pump tu. Ati wewe unataka mwanaume akumwagilie jug, atoe wapi? Eh? But ukipika ile diet mzuri utagongwa hata kama ni kuota kikombe. Eh? Lakini lita nayo mtu asikwambie utoe lita. Hapana, hiyo nayo watu wana exaggerate. Hizi vitu zimekuwa serious na watu wanadhani ni joke. Unajua kuna mwingine niliona ananiambia kwa comment, nataka napenda sana kuongea hizo mambo. Kama si hizo mambo, we ungeoa. Si ungekaa kwenu, si ungekaa bila bibi. Watu wanaoananga juu ya hizo vitu, ni hizo tu. Eh, mtu angekaa kwao ni nini twa twa twa. Hizo ndio zinafanyanga marriage ikae ama relationship. Lakini kwenye imefika naona wanaume wanaumizwa sana. Eh? Najua wanawake once kwanza wamereach that wako na joto ingine, but once umecheza na diet, pikia mtu wako vizuri. Mechi itakuwa sawa, lakini hii ya kufanya mtu self esteem yake iende chini, hiyo sioni ikiwa poa, kwa sababu sometimes naonanga unaweza tusi mwanaume umwambie ni mjinga, umwambie ako na shida ya hormones, hata ananyamaza, but once imefika place unaanza kuambia mwanaume ako na dogo, we, hii nayo ni risky. Pikia kama ni mwanako, mpikie chakula iko na maana. Hakuna venye atakula cabbage atapike uji, awezi, atoe wapi? Wacheni kushinda mkiexaggerate. Boy child, usipewe stress na mtu na usi ati uko na kasoro, you are good. Si lazima hata uende hizo madawa. Na mtu akikwambia anataka mtu mwenye ana last 3 hours, mwambie aende Nyaribari Chache. Na watu, unajua watu exaggerate. Nimesema Nyaribari Chache kwa sababu unajua Wakisii somehow wako na delay somehow, but ni God aliwa create hivyo, maybe ako na reason, sita explain, labda ni baadaye. So uwezi niambia hiyo nayo ni the bitter truth, hata imefanya nicheke. Siwezi explain. Unajua kuna watu wako na delay, lakini hakuna mtu ataenda hapo 3 hours. Sikatai, kama mtu anakwambia uende 3 hours, hata yeye mwambie akuje juu apampu hapo for 3 hours bila kuchoka. So usipewe pressure na mtu. Hiyo ingine nita explain baadaye. So I wanted to create awareness to the boy child. Mtu hata akikwambia uko na dogo, mwambie na wewe unataka yenye inatoa pop sound kama kifuniko ya Speedo. Thank you very much for the support. I love you. You love me. Thank you for the comment, kusubscribe kwa channel yangu, nawapenda sana. Mwah. Thank you very much. See you on my next video. Bye.